Sijui nianze na hii hapa au niipige mwisho muelewe kunavyoenda. Ngoja nianze na hii hapa, haiwezekani. Niwaambie kwamba hata huyu rafiki yetu huyu Kate aliyataka mwenyewe haya mambo kabla hayajaanza. Majirani, Kate tuliwahi kumwambia maneno aliyotujibu ndo haya yaliyomtokea leo. Naomba chukua mic haraka haraka nipeleke kwa Kate.
Pita kama chipikitenge unamwanguka huko akianguka kienda.
Sitafuti mimi. Nimekwambia sitafuti mwanaume mwingine.
Lakini shida ni moja.
Niko na yeye. Whether I'm defending him right now, whether we will not end up together, ama kutakuwa na nini, whatever comes the way, I'm ready.
Wewe hapo huwezi.
But for now, I have him and he's the one that I want to be.
You don't want him, you are busy trying to want him.
Yes, I want him, whatever.
You don't want him, you are trying to want him but you don't want him.
I want him. I want him. Wendo wesi wendo uko kwa akili yangu. Why would I have him? Kwa nini nijiite Kate Peters kama sina haja na yeye?
Unamtaka nini? Peter anakushikilianga shingo huko akianguka huko do you want him? You don't want him.
Hakuna shida, napenda akinishika hiyo shingo anyonge akate aweke kando nibaki na kichwa na mabega.
Hakuna unamiwanti where. Mwenyewe ulituambia siku ingine pa
You think I care about that?
Eh?
Aweke kando nibaki na kichwa na
hakuna
Rudia hapo.
napenda akinishika hiyo shingo anyonge akate aweke kando nibaki na kichwa na mabega.
hakuna unamiwanti where. Mwenyewe ulituambia siku ingine pale ati ananuka jasho.
You think I care about that?
Karibu tuanguke.
Nafikiria mimi usijaribu kuniambia eti ya story na Peter, don't.
Siwezi kuambia mimi.
Amka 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 wautusi Peter, lakini sijui kwa nini unamtusi Peter.
Peter hata mwenyewe alikuwa amelewa kuko na fibroids hivi anashindwa kupeleka hospitali juu ya ulevi na ni whisky.
Mimi hata nikwambie hakuna siku yenye hata Peter anafunganga hivi macho hata nikiumwa na kidole ya mguu.
Analala tena vizuri sana.
He has never.
Analala ile siku ulikuwa umefura tumbo, alikuwa analala vizuri.
Kia.
Nilikuwa nimefura tumbo gani wewe?
Siku ulimwambia ati anaumwa uwe. Ile siku yenye ulikuwa umefura tumbo pale kwa nini kitovu.
Ni mimba.
Hey.
Mi nishaifura tumbo, uko na wewe uko sawa kweli? Are you okay?
Hey, ulikuwa umefura wewe tukiwa hapa live.
Mimba.
Alisema nani? Mara akaonyesha kaza kusema bebi wangu amenini amefura.
Sina sijafura tumbo.
Akang'ang'ana eti akupeleka hospitali.
Sijawahi. Sawa.
Mwenyewe haoni barabara.
Sijawahi. And my favorite color is red.
Alafu wacha nikuulize.
I love them red flags. Napenda hivyo.
Na ile siku yenye alikuwa anataka kulazimisha unyonye mboo ulikuwa wapi?
Nilikuwa nafuka na kichwa mzuri.
Hiyo
Ah, nilazimishange.
unalazimishwa vitu mingi.
Nilazimishe.
Unalazimishwa vitu mingi. No, it's not good.
Yeah. Giving Peter a BJ is my obligation.
You are not giving Peter BJ, you are trying to be forced to give it.
It's my duty. Sawa.
You are forced.
Giving Peter a BJ is my obligation. It's a duty.
You are forced.
I do it anytime, any day, anywhere, anyhow.
Hakuna, you are forced to give it.
Tapuru, tapuru.
Sawa.
BJ ulikuwa unapeana by force.
I always do it each and every time. Sawa. Hata nilazimisha hapa yeye hata kuniambia I do it because I wanna, juu na enjoy kufanya.
Ulikuwa unapeana by force. Anakulazimisha mama. You are being forced. You are being forced to give that BJ, mama.
I do it. It's my duty.
It's not your duty, it's force. It's not your duty.
That's my obligation.
Wacha nikwambie baby girl, you are forcing yourself.
Okay, unfortunately, sawa, nibo imeisha.
Unajilazimisha.
Nimemaliza. Peter is my man. Hiyo story ya BJ nikitaka kumpea, it's my duty, it's my obligation.
You are supposed to be giving that BJ.
I have to make him happy.
You are not even giving it freely.
Hata saizi nikitoka hapa bado nampea sasa ndo niambie nimekulazimisha.
Mupe haina utamwacha.
Tafuti.
Majirani, majirani popote mlipo, hiyo ilikuwa ni kufungua mlango na kusema kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Sikio la kufa halisikii dawa. Guten Morgen. Sasa mpaka nimejing'ata ulimi, mnaniongelesha lugha nyingi, inatosha, inatosha. Gutabendi, eh? Gutabendi, mbote na ngai, mbote na ngai kwa Kikongo. Haki siku mko na mambo. Tap tap the screen guys, tufike 100K haraka haraka ghafla, then tuanze kilichotuleta hapa. Kwanza nafikiri tu tuanze tuki tap tap. Nafikiri mimi nitaongea baadaye, nitaongea baadaye. Yaani mambo ni mengi, nashindwa nianzie wapi niishie wapi. Nimefanya investigation mpaka sina kikao, sijielewi niko wapi, niko duniani, niko akhera. Majirani, mambo ni mengi, lakini siku zote wanakuambia mtakacha uvunguni sharti ainame. Eh? I want to take koti gani Okaro? Mimi kuna koti zaidi yangu mimi hapa, eh? Kuna koti zaidi yangu mimi hapa.
Imagine baba lao, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, nimefurushi makende hayo ha tarimbo ndo hiyo wi huyo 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 huyo, naenda kwa Mlambezi, naenda kwa Mlambezi, nimekuja my honor, which honor? My honor, my honor, you know my mimi yo mama, hata nidungwe msumari wa jicho nijikute mimi. Muona navyojiheshimu, hata alivyopanda nilipokuwa leo, sikutaka maneno mengi, nimeepuka nikashuka, kwa sababu mimi nikishaachana na mtu huwa sina mazoea tena ya kuungana na yeye. Yani kuna watu nikisha wa disconnected kwenye maisha yangu, kama nimekublock ina maana nimekudisconnected, siwezi kukaa meza moja na wewe. I think you understand. So nafikiri tuanze majirani tapu tufike 100K haraka sana. 100K haraka haraka sana, then ni focus na kilichotuleta yani. Hakuna koti iko hapa TikTok. Koti ni moja. Koti ndo niko hapa. Na mnaoingia kina Queen Sarah na wengine wote. Na wakaribisha haraka haraka. Tarehe 3 kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Tarehe 3 Julai na wakaribisha kwa game yangu. Muje mnisapoti. Wakining'oa meno waning'oe meno tukiwa wote. Wakining'oa mavuzi tuondoke wote. Yaani hata nikifa tufe wote. Na nawakumbusha tu click hapo juu hapo. Click hapo juu ingie kwa bio yangu, then utaona kuna neno la kizungu. Kama hujasoma ndo ninakuelewesha. Kumeandikwa live event. Hapo kwenye live event hapo uta click kwenye register. Hakikisha umefanya haraka haraka kabla hatujaanza kikao cha leo. Ingia register haraka haraka, ukimaliza niambie done, kwa sababu unawaona ambao mna register. Ni kukliki tu hapo kwa jina yangu, utaona live event, una register, then tunaenda nalo haraka haraka, hatuna muda wa kupoteza. Time is money, time is mshene. Twende nalo haraka haraka, na kama hujanifollow na akaunti hii au akaunti hii, make sure zote unazifollow, zote ni za kwangu. Nasubiri nitachukua simu nyingine, akaunti zote zo zinapanda hapa kwa pamoja, tusikosane. Sasa nafikiri niingie kwenye mood ya kile kilichotuleta, then to focus. Woto woto popote ulipo, naomba ulete Bosskhan.
Yes.
Bosskhan amefunguka. Bosskhan amemaliza mji. Zari mwenyewe anakukulia gesi.
Kinachofuata ni movie. Kinachofuata ni movie kamili ya Boss.
Movie.
Yes.
Bosskhan amefunguka. Bosskhan amemaliza mji. Zari mwenyewe anakukulia gesi.
Kinachofuata ni movie. Kinachofuata ni movie.
Nimefunguka haraka haraka, tukienda sasa tunaanza.
Nani nimeomba kati yenu pesa?
6 million umetoa wapi wewe? Unasema 6 million imepotea.
Nani kati yenu nimeomba pesa? So mimi sina pesa mali safi. Siwezi kuwa na pesa.
Tunaanzia pale ambapo majirani. Huyo ni Maimartha wa Jesse. Mimi nakwambia mimi ni maarufu kitambo. Nyinyi ndio ni basi tu hamuelewi. Long time ago. Sasa basi majirani, tunaanzia hii saga imeanzia wapi? Hii saga ya kuumana kama vampire, kuondokana na nyama za shingo. Mpaka sasa majirani, inasemekana kipochi manyoya cha dada yetu kinaomba Mungu maji. Eti kila akigusa tu kidogo akienda chooni kutawadha kinawashawasha, inabidi tufanye namna tumpeleke hospitali. Peter Kioi aliondoka, yani yale meno Mungu hakumpa ya ovyo, alimpatia meno ya hii, yani akiondoka anaondoka na nyama. Hapo hapo majirani, ukiangalia shingo ya dada yetu utafikiri ni mtoto yatima ambaye amepotea ndani ya msitu wa nguruwe. Yaani Peter Kioi kwa ruza. Hizi habari zote zilitoka wapi? Zilianzia hapa. So twende mdogo mdogo. Mi nina muda. Twende mdogo mdogo tukisikiliza, nikiinject kidogo, nikirudi huku, nikirudi mpaka tufike tamati ya namna kunavyoenda. Mbali na hapo, nimepata siri nyingine mpya. Dada yetu pia aliyataka. Taarifa za ndani. Dada yetu pia aliyataka. Nina evidence hapa. Tulieni hapo hapo tufiki tuanze. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Mtoto akililia wembe wacha umkate. But popote ulipo, Baba Zinduna, Peter Kioi, Meno 12, Vera Sidika, shame on you. Mwanamke hapigwi. Kabla sijaanza kikao cha sasa hivi, mwanamke siku zote hapigwi. Mimi kama kipenzi cha warembo wote duniani, Hakuna mwanamke anaruhusiwa kunyoshwa hata kidole hivi ndani ya nyumba. Mwanamke anapigwa na mambo matamu kutoka kitandani. Mwanamke ameumbwa kutokana na mwanaume kwenye ubavu wa kushoto. So it means huyu mwanaume ana power zaidi kuliko mwanamke. Mwanamke siku zote ni mtu wa kuhurumia, mtu wa kuchukulia kama dhahabu, mtu wa kumwona kama yai. So, utakapoinua ngumi yako na kofi tunamnyoshea mwanamke, wewe na yeye hakuna tofauti. Mwanamke huwa hapigwi. Narudia tena. Baada ya hapo tena, mwanamke ni mungu wa pili wa dunia. Lakini wale ambao wanajiheshimu, laiti mwanamke asingelikuwepo katika hii dunia, mimi nisingezaliwa, nisingekuwepo hapa. Na Mungu kwenye vitabu vyote, tunaanza neno kabla ya kuanza chai. Kwenye vitabu vya Qur'ani na Biblia, Mungu amesema laiti asingelikuwepo yeye, basi kila mwanadamu angemsujudia mwanamke, kiumbe ambacho kinaitwa mwanamke. Na siku zote majirani, mimi kama kipenzi chenu always nimekuwa nikiwaambia, usikubali bullying ndani ya nyumba. Usikubali mwanaume anakunyoshea kidole mara moja mara mbili ukaridhika. Usiwaridhishe watu wa nje eti watakuona vipi ukiachika. Wengi mmekuwa mkivumilia kuepuka aibu. Sijui nianze na hii hapa au niipige mwisho muelewe kunavyoenda. Ngoja nianze na hii hapa, haiwezekani. Niwaambie kwamba hata huyu rafiki yetu huyu Kate aliyataka mwenyewe haya mambo kabla hayajaanza. Majirani, Kate tuliwahi kumwambia maneno aliyotujibu ndo haya yaliyomtokea leo. Naomba chukua mic haraka haraka nipeleke kwa Kate.
Pita kama chipikitenge unamwanguka huko akianguka kienda.
Sitafuti mimi. Nimekwambia sitafuti mwanaume mwingine.
Lakini shida ni moja.
Niko na yeye. Whether I'm defending him right now, whether we will not end up together, ama kutakuwa na nini, whatever comes the way, I'm ready.
Wewe hapo huwezi.
But for now, I have him and he's the one that I want to be.
You don't want him, you are busy trying to want him.
Yes, I want him, whatever.
You don't want him, you are trying to want him but you don't want him.
I want him. I want him. Wewe si wewe ndo uko kwa akili yangu. Why would I have him? Kwa nini nijiite Kate Peters kama sina haja na yeye?
Unamtaka nini? Pita na kushikilianga shingo huko akianguka huko ati you want him. You don't want him.
Hakuna shida, napenda akinishika hiyo shingo anyonge akate aweke kando nibaki na kichwa na mabega.
Hakuna unamwant where? Mwenyewe ulituambia siku ingine pa hakuna
You think I care about that? Aweke kando nibaki na kichwa na napenda akinishika hiyo shingo anyonge akate aweke kando nibaki na kichwa
Rudia hapo.
hakuna unamwant where?
na mabega.
Mwenyewe ulituambia siku ingine pale ati ananuka jasho.
You think I care about that?
Karibu tuanguke.
Nafikiria mimi usijaribu kuniambia eti ya story na Peter, don't.
Siwezi kuambia mimi.
Amka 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 wautusi Peter, lakini sijui kwa nini unamtusi Peter.
Peter hata mwenyewe alikuwa amelewa kuko na fibroids hivi anashindwa kupeleka hospitali juu ya ulevi na ni whisky.
Mimi hata nikwambie hakuna siku yenye hata Peter anafunganga hivi macho hata nikiumwa na kidole ya mguu.
Analala tena vizuri sana.
He has never.
Analala ile siku ulikuwa umefura tumbo, alikuwa analala vizuri.
Kia
Nilikuwa nimefura tumbo gani wewe?
Siku ulimwambia ati anaumwa uwe. Ile siku yenye ulikuwa umefura tumbo pale kwa nini kitovu.
Ni mimba.
Hey.
Mi nishaifura tumbo, uko na wewe uko sawa kweli? Are you okay?
Hey, ulikuwa umefura wewe tukiwa hapa live.
Mimba.
Alisema nani? Mpaka akaonyesha akaanza kusema bebi wangu amenini amefura.
Sina sijafura tumbo.
Akang'ang'ana ati akupeleka hospitali.
Sijawahi. Sawa.
Mwenyewe haoni barabara.
Sijawahi. And my favorite color is red.
Alafu wache nikuulize.
I love them red flags. Napenda hivyo.
Na ile siku yenye alikuwa anataka kulazimisha unyonye mboo ulikuwa wapi?
Nilikuwa nafuka na kichwa mzuri.
Hiyo
Ah, nilazimishange.
unalazimishwa vitu mingi.
Nilazimishe.
Unalazimishwa vitu mingi. No, it's not good.
Yeah. Giving Peter a BJ is my obligation.
You are not giving Peter BJ, you are trying to be forced to give it.
It's my duty. Sawa.
You are forced.
Giving Peter a BJ is my obligation. It's a duty.
You are forced.
I do it anytime, any day, anywhere, anyhow.
Hakuna, you are forced to give it.
tapuru tapuru.
Sawa.
BJ ulikuwa unapeana by force.
I always do it each and every time. Sawa.
Ulikuwa unapeana by force.
Hata nilazimisha, hapa hata kuniambia I do it because I wanna, I do na enjoy kufanya.
Anakulazimisha mama. You are being forced. You are being forced to give that BJ, mama.
I do it. It's my duty.
It's not your duty, it's force. It's not your duty.
That's my obligation.
Wacha nikwambie baby girl, you are forcing yourself.
Okay, unfortunately, sawa, nibo imeisha.
Unajilazimisha.
Nimemaliza. Peter is my man. Hiyo story ya BJ nikitaka kumpea, it's my duty, it's my obligation.
You are supposed to be giving that BJ, you are not even giving it freely.
I have to make him happy. Hata saizi nikitoka hapa bado nampea sasa ndo niambie mtafuti.
Mupe haina utamwacha.
Majirani, majirani popote mlipo, hiyo ilikuwa ni kufungua mlango na kusema kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Sikio la kufa halisikii dawa. Dada yetu Kate, mimi kama kipenzi cha warembo wote duniani nimesimama na wewe na nitaendelea kusimama na wewe na mwanamke yote ambaye ni mrembo hapa kwenye listi ya warembo upo, but uliyataka mwenyewe haya yote. Kwenye swala la kumchangia mtu michango na pesa, hiyo sahau, ila tutakufundisha namna ya kumchukua Peter Kioi na kumrambisha dina, ili kesho na kesho kutwa asifanyie mwanamke mwingine hapa kwa internet. But kama kuna pesa na kukuonea huruma kukupa pesa, hiyo jirani sahau, hiyo utasahau sana. But wewe ndo unatuambia hapa eti unapenda zaidi Peter Kioi akikunyonga. Sio maneno yangu, ni wewe umezungumza kwa hii video, na red color ndio color yako, sio maneno yangu, ni maneno yako. Kuna vitu vingine sitaki kuviongea hapa, majirani wamesikia. So naomba hii nitairudia nikitaka kumaliza hii video hii. So naomba tuanzie hii ushenzi wote ulianzia wapi na mpaka sasa hivi tuko wapi? Tap tap the screen. DJ Woto Woto, karibisha wageni ndani ya studio haraka haraka, leta malimbuzi hapa.
Wapi wewe unasema 6 million imepotea?
Kati yenu pesa. Nani kati yenu nimeomba pesa? So mimi sina pesa mali safi. Siwezi kuwa na pesa.
Uko na pesa lakini si 6 million.
Nakuuliza unaweza sure uko sure mimi sijawahi kuwa na pesa?
Imagine mali safi mpaka analia machozi asubuhi akidanganya watu tu
Sasa ile
Nakuuliza
si wakati alikuwa
straightforward.
mali safi nakuuliza.
na
Anadanganya watu straightforward, analia
Sina pesa,
kesi ya Peter tumezoea ile wakati alikufiwa na mtoto si alilia mpaka sasa
machozi. Si alilia bado na anajua tu mtoto ni wa China, ametoa picha China,
sina pesa mimi. Mimi sina pesa
Angalia Peter Kioi
akaleta mtoto.
kabisa, niko sure.
ya China ulikuwa lini? Peter Kioi.
No, with that one, I said very well. I said very well. I met a woman. We had date. Na akaanza kuniambia she had a child with me because nilimkula. I accepted it and I came online nikawambia after being sent photos,
Then where did you ulipata wapi picha ya mtoto basi? Ulipata wapi picha ya mtoto yenye ulipost?
alikuwa ananitumia all photos.
Hakuna.
Unaelewa? Si nilionyesha evidence. Mwitino niambie ni kwanza wewe zaa because unakuliwa matako.
Ah, usiniletee, ni yangu.
Zaa kwanza.
Hata nikitaka kuliwa mapua usinitishie, ni yangu.
Wewe zaa kwanza ni kuone umezaa
Hata nikitaka kukuliwa
Githaiga mambo.
unakuliwa matako ni
mitochondria, hata nikitaka kukuliwa mitochondria ni yangu. Wewe ukitaka kukuliwa yako kuliwa, usinikule akili.
sawa. Okay.
Ala,
Jana Githaiga ako hapa.
Tapuru guys.
Jana Githaiga aliniuliza ulikuwa na nani kwa gari, nikamwambia ulikuwa unakuliwa na wanaume. Githaiga, ex wako ndio huyu. Mwambie hai.
ex wa nani wewe, peleka huko ujinga. Hata nikikuliwa na wasita ni yangu
Wewe alikutomba ukakunya kwa
Sikia huyu
Pita, ni yangu hata ni
kitanda. Lakini
Wewe Pita, Pita usiniigize kwa Pita.
mitochondria. Hata kolo akitaka saa hii tuende nalo,
ali,
Kanyaganeni.
hata kolo akitaka tuende nalo saa hii ni yangu kolo.
lakini yawaza. Lakini
Ulikuja hata nikupee mpaka macho. Ala, kwani iko nini?
Mwiti tulia because
ala
Mimi usinitishie na kupeana mwili yangu, ala, si ni yangu. Kolo, hebu kwanza kuja nikupe. Iko nini? Ukuje utangaze yeko Telegram. Asiache kunipigia pigia kelele hapa.
tapuru.
Hai nini?
Mtu anapigia Peter.
Ah,
Kate ameingia.
asiniletee mimi.
Mziki mzuri unaanza sasa.
Lakini this guy can lie.
Muongo.
Mali safi, nimekuja watu wameniambia, nimeingia live watu wananiambia ati kuna chai ya Kioi.
Eh?
Kwani Kioi amefanya?
Majirani, kabla huu mtanatanga au mtaratara haujaanza, inasemekana kwamba chanzo cha matatizo haya yote, ndugu yetu Peter Kioi amejaribu sana safari za kwenda Ulaya, manake Majuu. Lakini sasa basi anaenda anachukua karatasi za Githurai, document Githurai, ambazo embassy inadai kwamba ilikagua ikakuta bank statement ni fake. Baadhi ya document alitumiwa kutoka Amerika, lakini bank statement hakupewa kutoka Amerika, zilitoka Githurai, ilikuwa ya uongo. Mzungu embassy anakagua na jicho la kumanina, akagundua huu ni mwizi, tapeli, River Road. Na hapo mkumbuke kwamba ndugu yetu alikuwa tayari ameshauza kila kitu ndani, alibaki na sufuria pekee za kuchemsha maji ya chumvi, kusafisha meno yaweze kubaki kwa pamoja. Unajua meno yake yameachana, so siku zote ukitumia maji ya chumvi meno yanarudiana. So alikuwa alibakiza sufuria tu ndani ya nyumba. Tuelewane hapo. Baada ya hapo anakutana Kate na kumwambia kwamba ana nyumba zaidi ya tatu Kilimani, si wapi wapi wapi, Olundu Meru. Kumbe zote zilikuwa ni fiksi ya haya, unaishi wapi? So mambo yalivyokuwa magumu, unaambiwa hiyo siku ya kupewa visa ya mwishoni ilikuwa February, 2nd of February, saa 3 asubuhi alikuwa ubalozi au embassy. Unaambiwa alivyoambiwa visa hakuna, akauliza why. Hicho kilio anachokilia hapa TikTok alikilia mbele ya kansela wa ubalozi au wa embassy, akilia machozi huku akafenti. Katika kufenti kwake akamwagiwa maji baridi. Alivyomwagiwa maji baridi ndipo aliporudi kwa mtandao akiendelea kulia kilio cha kufa mtu, mkijiuliza aiyo Peter, kitu gani kimetokea, what happened? Yeye anakunywa pombe huku akiwaambia anapitia mambo mengi, but hakuambia ni mambo gani. Baada ya hapo ndipo alipochukua sufuria zake na kuendelea kuzigawa, akampea Kawera, akahamia kwa mwanamke kwa sababu akili yake ilimtuma 100% atapata visa ya kwenda Ulaya. Kwa hiyo hiyo pesa ambayo ameuza vitu atatengeneza pesa ya tiketi, kwa sababu aliambiwa anasaidiwa visa, tiketi atajigharamia mwenyewe. Zile JD mlikuwa mkiona asubuhi, mchana, jioni, ilikuwa ni pesa ya vitu vya ndani alivyokuwa anavyo ndani, baada ya kuuza kila kitu akibaki na masufuria ndani. Sasa basi, hizi mambo zilianzia wapi za 6.5 millions? Ilikuwa ni njia ya kuwa blackmail ili mashangazi, mashosho na maguka waingie inbox, na kuna wengine aliwatafuta chini ya maji, akawaambia hi guys, habari zenu, nimepitia wakati mgumu sana, nimekuwa kotini na wameniomba pesa ya lawyer, sina pesa ya lawyer, pesa zangu 6.5 million imefungia Equity Bank, so naomba mnisaidie, nitafanya refund baadaye pesa yangu ikitoka. Majirani, hakukuwa na pesa ya aina yoyote. Katika ukaguzi wa mbele na nyuma, kukagua kwenye akaunti yake ya Equity kulikuwa kuna shilingi 7,000. Na katika shilingi 7,000 hiyo hiyo alitoa shilingi 5,000 akamtumia Mwiti aka Mpasuka Macho. Kwa hiyo balance ikabaki shilingi 2,000. Majirani, nafai kucheka wala. Haki dunia ina mambo. Kulibaki na balance ya shilingi 2,000. Sasa nataka mpige jicho la kumanina, mniambie kwamba shilingi 2,000 inakuwaje 6.5 millions? Haiwezekani majirani. Huu ni utapeli wa wazi, ni utapeli wa jicho la kumanina. Tulitaka kuibiwa. Mwiti nani nani aliingilia katikati akapasua mbarika. Mwiti alisokota akamwingiza kijiji cha Mkundu pa ndo pale Peter Kioi ilianza kumtukana matusi mbalimbali. Kikao cha jioni kilifanyika kwa maraisi wa Mazuzu. Kulienda hivi, naomba tufocus sasa. Tap tap the screen.
Kuna nini tena?
Kioi alipoteza 6 million. Kumbe ilikuwa uongo.
Si jana ilikuwa 4 million.
Ilikuwa jana alisema 6
Leo asubuhi imefika 6.5.
Manake
6.5.
Ai, hebu
Githaiga, mimi sitaongelea kitu kama 6. Hakuna penye nimeongelea. Mwitindi alikuja akaniuliza ya kitambo, why did it happen, na aka add yeye mwenyewe ndiye aka add. Sana shangaa na nimepost hizo vitu zote, why don't you check? Na ziko hapo.
So nikuulize baba
Hapa ni muongo, anatudanganya eti ameposti, alikuwa kotini, ameposti balance mambo ya banki na vitu vingine. Kumbe ilikuwa ni uongo. Mwizi tapeli mkubwa, mwizi wa nyege, mwizi wa damu za watu, mwizi wa kila kitu, mwizi wa mkufi, mwizi wa shepu. Mara amebeba shepu ya Vera Sidika. Thank you. Nimezidisha kichumvi, nimezidisha hapo Vera Sidika.
Kipi nikuulize? So hii 6 ulijuaje 6.55 million ilipotea?
Yes, Mutombo wa Mukundu.
Sasa ulikoniwa ama ulinyang'anywa ama ulifanywa nini?
No, Malisafi, nani Githaiga, it is not even a big deal because it is something that nimeambiwa.
It is big deal. Kunyang'anywa 6 million ni big deal.
Something that no, no, hakuna sio, there is nothing like six, eh?
Tungekuwa tunaisikia mpaka kwa news. Kunaenda aje? Kioi ulifanyiwa nini?
Mi sikusema hakuna mahali nimesema six. Sawa.
Alisema 2 million yenye ilishikwa na alafu na 4.5. Alisema 2.2 million imeshikwa na Family Bank 20 20 ilikuwanga 2 years ago.
No, Mwitini ulisema hiyo.
Alafu yeye anasema hii ya saa hii ni 4.5.
Si nilisema 4.5.
So ni 6.5 million imekuwa frozen.
Mwizi.
Na bank
Bro,
ya, na alisema hiyo pesa imetoka kwa
nyamaza. Hebu tulia.
Nitasema nilikuwa mlevi, sorry ishe.
Eh.
Yeah.
Na mkumbuke alipoulizwa jana Kate, kuna pesa unaijua? Kate alicheka mpaka kinembe ikararuka. Wa, nikamwambia funga miguu dada yangu, funga miguu isipasuke. Alicheka akasema hata pesa ya kula ndani hakuna, lakini huwa ana brab, anachukua anakudanganya watu, anaibia huku na huku, anagawa pesa mtandaoni na yeye mwenyewe hana. Kate alicheka mpaka nikaona ubongo unacheza cheza, nikamwambia utakuwa chizi, usicheke sana na bado una machungu. Akaniambia Bosskhan, kipenzi cha watu, naomba uniache tu nicheke, maisha yenyewe ni magumu, nimepitia mengi sana. Sasa basi, na akadai kwamba eti hiyo pesa ilitoka Dubai kwa Rosso na nyingine si kwa Anisa, which is ni uongo. Rosso alisema hajawahi kumpatia pesa Peter Kioi kwa mkono au kumtumia kwa sababu hawana biashara. Nilimtafuta akanijibu na akasema mbaya. Rosso aliniambia maneno jana, alisema hivi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Inawezekana akawa mbaya kwa baadhi ya watu, but msimsemee uongo. Hiyo ni kitu ambayo aliniambia. Thank you. Tuendelee kidogo.